Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko bado na Harmonize Konde Boy mjeshi. E bwana, Konde Boy anasema kiukweli Kajala Masanja amemsababisha ashindwe kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Harmonize anasema Kajala Masanja amemsababisha ashindwe kufunga mwezi huu wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Ameweza kutoa hapa sababu za kutosha kabisa, na kiukweli Kajala Masanja isee, muonee huruma Harmonize. Lakini mimi nakuwa nawaza, tunafikiria, nasema huenda Kajala anastuka kwa mambo ambayo Harmonize aliweza kumfanyia pale awali kipindi wapo wote kwa pamoja, mambo ya zima taa na nini, so wanaona nikisha mkubalia huyu mwamba kweli, hata niumiza tena, kwa sababu Kajala aliweza kuandika kwamba kiukweli inahitaji ushike moyo wako alafu uwe mkakamavu ili uweze kupokea disappointments za watu hata wale ambao uliwaamini. Maanake unaweza ukaona Kajala Masanja bado moyo wake unakuwa ni mgumu kwa sababu Harmonize alimdisappoint. Ndio maana anasema unatakiwa ushike moyo wako alafu uweze kuwa mkakamavu na jasiri kuweza kupokea disappointment kutoka kwa watu hata wale ambao uliwaamini. Unaona? Lakini sometimes pia Kajala tena anasema unaweza usipokuwa makini unaweza ukazuzuliwa kelele ukahisi, unaweza ukazuzuliwa kelele ukahisi kelele za uongo ukahisi unapendwa. Usipokuwa makini unaweza ukaona zile kelele za uongo zile ukahisi unapendwa. Kwa Kajala ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli hayupo tayari kurudi nyuma tena. Na Harmonize bwana kupitia akaunti yake Instagram, baada ya kuwa ametoka kutuandikia kwamba Kajala apokee simu zake, Kajala ajibu barua zake, Kajala hata kujibu tu SMS ni shida, hajibu, yani amenyamaza, amefunga vioo. Jamaa amekuja tena kulalamika na kusema kwamba mchana mtu unajitia uko na mambo yako we, uko bize we, unahangaika huko na kule. Sijui unakuwa na vikao vya kazi, unakuwa na nini, unakuwa na nini. Anasema ila ikishafika mida hii ya usiku sasa, anasema hapo ndo tatizo linapoanzia. Anasema sijafunga mwezi mtukufu tangu uanze na hata kesho sitafunga kwa sababu napoteza nguvu na hamu ya kula, appetite, yani anapoteza appetite. Anasema siri kwa wakati jumulisha na malalamiko ni kuendelea kujikalisha na njaa tu. I love you Kajala Masanja, I'm so sorry, take me back. Alafu tena akaja tena akaandika akasema kwamba God bring back Kajala Masanja, KK bring back KK, God bring back KK. Huo ni ujumbe ambao Harmonize akaweza kuandika. Anasema kiukweli ameshindwa hata kufunga kwa sababu ya Kajala. Anasema hana nguvu, hali kwa wakati, yani ni hatari. Kwa sababu kwamba Harmonize anasema hajafunga tangia mwezi mtukufu uanze na hatafunga mpaka Kajala amkubalie. Anakosa hamu ya kula kabisa, na hata kama akifunga na huku ana malalamiko ya moyo ni kama atakuwa tu anashinda njaa. Anasema kwamba bora asishinde njaa, sidhani kama Mungu ana muda wa kusikiliza swala za watu wenye tatuu. Jamani. Akaja akasema kwamba sawa dear God. Na vipi kuhusu wale wa kitimoto zilizopokelewa? Huyo mwingine anasema kwamba kuna dhambi zingine za kujitakia tu zinaweza kusamehewa, kwa sababu kwamba vuta bangi huwa wavuki. Eti tunalijua hilo. Kwa sababu kwamba usiwapotoshe watu, mbona mimi nimefunga jamani, mwacheni Rajabu, yeye hana hamu ya kula wala sio bangi. Kwa hiyo hapa naona inaonekana na mimi navuta bangi na nimefunga. Kwa sababu kwamba kwa hafungi swaumu kisa Kajala, ila hamna tu mfungaji hapa. Anasema kwamba anafungaje na mioshi yote ile. Sasa kwamba mtu kashazoea mishisha, sigara na weed atajizuiaje saa 12 kuacha mambo? Kwamba atajizuiaje saa 12 kuacha mambo? Asa bora akae tu kimya. Huyu mwingine akaja akasema kwamba sio mambo ya kujisifia kabisa mitandaoni. Then Okay. Leo mwingine akaja akasema kwamba ningekuwa naye karibu ningemzaba makofi walai. Mwingine akasema kwamba yani huyu kwa nini anamhusisha Mungu kwenye zinaa? Yani hajafunga kwa sababu ya kulilia zinaa? Kama hilo penzi lingekuwa la harari ndo ulitakiwa ukazane kufunga na kuswali ili Mungu ajibu dua zako. Akaja akasema kwamba anafanya kiki mpaka kwenye mambo makubwa kama hayo jamani. Umegesa kwamba ila Kajala kama kweli ana hofu ya Mungu basi amsamehe mwenzie, asisahau na yeye kile kipindi alivyomkosea Wema Sepetu akawa deire yeye na mwanaye wanalia mitandaoni kumwomba Wema msamaha na Paula. Usisahau kile kwamba na Paula pia usisahau kile kilio na ile kauli yake Anti Wema, naomba umsamehe mamangu. Anasema hii ni dunia tu tunapita. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu akaja akasema fact kabisa ise kina Kajala na Paula walilia sana kumwomba Wema Sepetu msamaha. Kwa sababu kwamba akambakia mwanaye, then unafikiri hata kama ni wewe ungekubali? Huyu anatafuta tu kiki na sio kama ana mapenzi ya dhati. Yeye mwingine akaja akasema kwamba sio tulikuwa nje, sio asiye tulokuwa nje, sidhani kama tunajua ukweli wa yale yaliyokuwa yanafanyika ndani. Anasema wao ndo wanaojua ukweli wenyewe, ila mwisho wa siku maandiko yanatuamuru kusamehe. Mbona yeye Kajala Wema alimlipia milioni 15 na bado alivyotoka jela akamtendea yale. Je, alivyokuwa anaomba msamaha, je, alikuwa na haki ya kusamehewa? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba take me back ko ko ko. Sasa kwamba niko na Brianna alafu naniuliza habari za Kajala naipunguzia utamu bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kumbe huyu jamaa ni mjinga kiasi hiki. Sijawahi kuwaza. Asijakuwa na laana ya kumkosea Mwenyezi Mungu ndo anadhiri, eh? Ndo anadhiri, jamani, mtu mzima na dini yake unashindwa kabisa kufikiria, unaacha kufunga kwa sababu ya mapenzi. Kwa sababu kwamba na akirudi kwa Kajala anadhani atafunga, si afungaji huyu. Basi tutangazie sisi upuuzi na keki zake zilizobuma hizo. Sasa kwamba Bwana Rajabu hataki kujikarisha zake njaa, bora ale tu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.